Mkataba wa lishe kati yake na wakuu wa mikoa. Baadaye akaja kwetu huku kwenye ngazi ya mkoa, mkuu wa mkoa akawasainisha wakuu wa wilaya mkataba huu huu mnaenda kuusaini leo. Kwa na mimi leo nakusainisha wewe. Maana yake unajua tumepeana kuanzia mkuu wa nchi, tumekuja katikati, tumekuja wilayani, sasa tunaenda kwenye kata, baadaye na ninyi mtaenda kwenye level ya chini zaidi. Nini maana ya hili jambo? Hili jambo ni gumu kidogo. Mnajua hali ya udumavu, hali ya lishe ya watoto wetu. Kwa bahati nzuri sisi Ilemela tumeambiwa tuna asilimia 4 tu nafikiri ya udumavu ambao ni wakati. Udumavu wa chini kabisa tuna 0.6, lakini kama taifa tuna udumavu wa asilimia kama 33 nafikiri point something, almost 34% kama taifa. Kwa hiyo mnajua nini maana ya udumavu? Utapiamlo wale watoto. Na bahati mbaya sasa unapataje utapiamlo? Kuna vyakula, kuna madagaa haya, kuna samaki, kuna kila kitu, lakini watoto wenu wanapata udumavu. Na shida iliyo kubwa, watoto wakishapata udumavu, hata huku mbeleni kwenye shule hali inakuwa ni ngumu sana kumfundisha na kumwelewesha yule mtoto. Kwa nini maana ya hii mikataba tunaenda kuisaini? Maana yake ninyi huko kwenye ngazi zile za chini tuhakikishe kwamba kama kuna watoto ambao ni wadumavu kwenye level ile ya chini, ninyi hakikisheni kwamba wala kina mama wanafuata taratibu zote, na sisi huku tunatenga fedha. Tumetenga mwaka huu milioni kama 88 hivi, na nimewambia na wenzangu tunataka asilimia 60 ya hizo fedha ziende zikasaidia wale ambao wana severe malnutrition, wale wana unyafuzi, unakaribia unyafuzi ule wa kiasi cha juu, ili hizi fedha zisiende si kulipa posho za kwetu hapa, lakini zikanue vyakula vya lishe na tiba kwa watoto hao huko. Kama watahitaji vile vyakula ambavyo vina virutubisho tuweze kuvinunua tuwapelekee, ili sisi kama Ilemela tufute kabisa unyafuzi. Na kwa asilimia 4 nafikiri tunaweza tukaufuta tukifanya kazi vizuri wote. Kwa hiyo mkumbuke yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ametuita sisi, ametuambia, na mratibu alikuwepo pale siku hiyo. Maelekezo tuliyopewa ndugu zangu, na sisi tunaleta kwenu hivyo hivyo yalivyo. Kila mmoja akahangaika na hilo. Kwa hiyo ina maana yake kwenye kata na mitaa yenu, kwa sababu ninyi mnaenda kusainisha nia utendaji wenu wa mitaa. Kwa hiyo na wenyewe mueleze kama kwenye mtaa wako kuna mama ana mtoto ana unyafuzi, kuna changamoto inahitaji labda interference, intervention yetu sisi, tutafanya intervention. Tutaleta chakula cha kirutubisho, tutawafundisha jinsi ya kuandaa chakula hicho. Na uzuri mratibu wetu niliona juzi alikuwa Sangabuye mwaka jana sijui. Nimeona kwa wanapika vyakula vya yellow vile, nilikuwa nauliza mayai pale nini wanapika, wanawalisha wale watoto. Kwa nafikiri ni dhana mojawapo ya sisi kama Ilemela kufanya vizuri, nafikiri kwa sababu ya jitihada za mratibu wetu. Ziko vizuri sana. Kwa hiyo na ninyi mkimsaidia kwenye mitaa, nafikiri hiyo 0.6% ya unyafuzi uliopitiliza tutaifuta yote. Na nafikiri sio ndio lengo letu. Na hiyo ine ya unyafuzi ambao ni wa level ya kati, na wenyewe tupambane nao uishe.
Kwa majina naitwa Mponeje Katemi, ni mtendaji wa kata ya Kayenze. Tumekuwepo hapa leo kwenye ofisi za mkurugenzi kwa ajili ya kusaini mkataba wa lishe baina ya mkurugenzi pamoja na sisi watendaji wa kata 19 za manispaa ya Ilemela. Madhumuni kubwa la kusaini mikataba ni kuwezesha usimamizi wa karibu wa masuala ya lishe katika jamii. Kwa hiyo sisi kama watendaji tumesaini tayari mkataba na mkurugenzi leo tarehe 22 mwezi Novemba 2022, lakini tukitoka hapa na sisi tunaenda kusainishana mkataba huu tuliosaini na watendaji wenzetu wa mitaa, na wao ndo wako kabisa na jamii kule chini. Na kwenye mkataba ule kuna vile viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba katika kila hatua kifanyike nini, na masuala ya kuandaa ripoti ya kila mwezi, ya kila robo na kila miezi 6. Kwa hiyo uwepo wetu hapa leo ilikuwa ni hafla ya kutia saini mkataba wa lishe ambao Mheshimiwa Samia alisainishana na wakuu wa mikoa, lakini pia wakuu wa mikoa walisainishana na wakuu wa wilaya. Kwa hiyo leo na sisi ilikuwa nafasi yetu kusaini mkataba, na sisi tumeahidi mbele ya mkurugenzi kwenda kuutekeleza kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza. Kwa hiyo sisi tuko tayari kabisa, na tukitambua kwamba rasilimali za kutekeleza huu mkataba zipo ndani ya jamii yetu, lakini pia halmashauri kwa kutambua umuhimu wa haya masuala ya lishe Ameshatenga kwenye bajeti yake, ambapo mkurugenzi ameelezea kwamba kuna takriban shilingi milioni 80 kwa ajili ya kutekeleza huu mpango kwa huu mwaka wa fedha, na takriban asilimia 60 ya kiwango kile kitashuka moja kwa moja kwenye jamii kule kwa ajili ya kusupplement masuala mazima ya lishe.